Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، tunaendelea biidhnillah alkarim na darsa yetu katika ilmu ya fiqhi kupitia kitabu adhim Al-Mulakhas Al-Fiqhi, kitabu ambacho ni tungo ya Fadilatu Sheikh Maali Dr. Saleh bin Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darsa ya jana ndiyo siku ambayo tuliifungua darsa hii kwa kutoa historia fupi ya almuallifu hafidhahu Allah Ta'ala. Kadhalika tukaanza kusoma almuqaddima, utangulizi ambao al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala ameuweka hapa kwenye kitabu hiki, akielezea asli ya kupatikana hichi kitabu. Tukaona kwamba asli yake ni darasa ambazo alikuwa anazitoa hafidhahu Allah Ta'ala fil idhaa, katika stesheni ya redio huko Saudia. Lakini baadaye maombi yakawa mengi kwa wale ambao walikuwa wanazisikiza darasa hizi kwamba shekhe aziandae hizo darasa na azichapishe kama kitabu, na shekhe akaliitikia hilo, akakubaliana na shauku hiyo ya wasikilizaji hafidhahu Allah Ta'ala. Kadhalika akaeleza kwenye mukaddima kwamba amefupisha kitabu hiki kutokea kwenye baadhi ya vitabu vya fiqhi katika madhhab ya Kihanabila, na hasa akataja kwamba hichi kitabu al-fiqhu al-mulakhas al-fiqhi ni ikhtisar au ni talkhis kutokea kwenye kitabu Ar-Rawd al-Murbi'u Sharh Zad al-Mustaqni' fi ikhtisar al-Muqni'. Kadhalika ni ufupisho kutoka kwenye kitabu cha Hashiyatu ar-Rawd cha al-Imam al-Allama Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim rahimahullahu ta'ala. Hayo tumeyaona jana wakati tunausoma mukaddima wa kwenye kitabu hiki, tunakumbuka hayo. Tayib, kisha tukaanza sehemu ya pili kwenye kitabu hichi ambapo shekhi ametoa utangulizi mwingine na faida akizungumzia fadlu at-tafaqquh fi din, fadla ya kujifunza na kujifahamisha katika dini. Tukasoma hapo mpaka tulipoishia jana. Jana tuliishia kwenye kipengele cha kuyataja makundi matatu. Kuna makundi matatu hayo yamegawanyika katika umma kuhusiana na masala ya ilmu na amali. Kundi la kwanza akalitaja ni kundi ambalo limekusanya baina ya ilmu yenye manfaa na amali, na hawa ni wale ambao Allah amewaongoza katika njia ya wale walioneemeshwa, njia ya watu bora. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili likatajwa kwamba ni wale ambao wamesoma ilmu yenye manfaa lakini hawakuifanyia kazi, wanayo ilmu ya dini lakini hawana amali. Akasema Sheikh, hafidhahullahu ta'ala kwamba kundi hili ni katika wale ambao wamekasirikiwa juu yao, na hawa ni Mayahudi na wale walio waiga Mayahudi hata kama si katika Mayahudi. Ha? Kundi la tatu ambalo lilitajwa hapa ni wale ambao ya'maluna bila ilmu, ha? Wanafanya tu amal pasi na ilmu, wanafanya mambo kwa ujinga, watu wa kuigaiga hawa wanakwenda kibubusa katika dini, eh? Na hawa ni wapotevu, ni katika wale waliopotea, na hili ni kundi la manasara na wale waliowaiga manasara kwa kufanya ibada kwa ujinga. Kisha akaeleza Sheikh Al-Allamah Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala kwamba makundi yote haya matatu, kundi la kwanza, la pili na la tatu, yamekusanywa haya na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika suratul Fatiha, sura ambayo tunaisoma kwenye kila rakaa katika swala zetu, aliposema Allah: ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Nadhani tuliishia hapo, eh? Wallahu almusta'an. Haya, tunaendelea leo. Akasema المؤلف حفظه الله تعالى: قال الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Sheikh Al-Fawzan akamnukuu hapa sasa, anamnukuu Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullah ta'ala kwa kusema, amesema Imam Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah: wa amma qawluhu ta'ala, na ama kauli yake Allah ta'ala, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, akasema falmaghdubu alayhim, na wale ambao wamekasirikiwa juu yao, falmaghdubu alayhim, na waliokasirikiwa juu yao, humul ulamau alladhin lam ya'malu bi'ilmihim, hao ni maulama ambao hawakufanyia kazi ilmu yao. Lam ya'malu bi'ilmihim, hawakufanya kazi kwa ilmu yao, hawa ndio almaghdubu alaihim. Wala dhallun, na ama wale ambao waliosifiwa kwamba ni wapotevu, wala dhallun, akasema al'amiluna bila ilmin, hawa ni wale wenye kufanya amal bila ya kuwa na ilmu. Kisha akasema rahimahullah, falawwalu, na hawa wa mwanzo, falawwalu, na hawa wa mwanzo au hili la mwanzo, almaghdubu alaihim, sifatul yahudi, hii ni sifa ya mayahudi. Hawa ndio ambao wana ilmu lakini hawana amali. Wathani, na hawa wa pili, sifatu nasara, hiyo ni sifa ya manasara wa Kristo. Hawa ndio ambao wanafanya amali kwa ujinga. Kisha anasema rahimahullah, maneno yanaendelea ya al-Imam an-Najdi rahimahullah, bado tunamnukuu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yaqulu Sheikh, wa kathirun minan nas idha raa fi at-tafsiri, na wengi katika watu pindi akiona katika tafsiri, anna al-yahuda maghdubun alaihim, kwamba hakika mayahudi wamekasirikiwa juu yao. Mtu akisoma tafsiri ya Qur'ani akaliona hili kwamba mayahudi wamekasirikiwa juu yao. Kadhalika wa anna an-nasara dallun, na kwamba hakika manasara ni wenye kupotea, wapotevu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema dhanna aljahilu, anadhania mjinga asiyejua, Anna dhalika makhsusun bihim, kwamba hakika jambo hilo ni lenye kuhusishwa kwa wao, yani ni jambo la hawa Mayahudi na Manaswara tu. Mjinga anadhania hivyo, Dhanna aljahilu, anadhania mjinga, anna dhalika makhsusun bihim, kwamba hakika jambo hilo ni lenye kuhusishwa kwa hao tu Mayahudi na Manasara. Mjinga anadhania hivyo, Wa huwa yaqra'u anna rabbahu faridun alayhi an yad'u bihadha ad-du'a, na hali ya kuwa yeye anasoma, huyu mtu mjinga huyu. Wa huwa yaqra'u, na hali ya kuwa yeye anasoma, anna rabbahu, kwamba hakika Mola wake mlezi, faridun alayhi, ni mwenye kufaradhisha juu yake, ay fi salatihi. Ufaradhi hapo ni faradhi katika swala yake. Wa huwa yaqra'u, na hali ya kuwa ni mwenye anasoma huyu mjinga huyu, anna rabbahu faridun alayhi, kwamba hakika Mola wake mlezi ni mwenye kufaradhisha juu yake, ay fi salah, an yad'u bihadha ad-du'a, aombe kwa hii dua. Hilo analijua kwamba katika swala kwenye kila rakaa tunaomba dua hii, tunasoma sura al-Fatiha, kwamba Mola wake ni mwenye kumfaradhishia juu yake an yad'u bihadha ad-du'a, aombe kwa dua hii, wayata'awadha min tariqi ahli hadhihi sifat, na ajikinge, atafute ulinzi na atafute himaya kwa Allah kutokana na njia ya watu wa sifa hizi. Kisha anashangaa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kama anavyonukuliwa na Al-Allamatul Fawzan, faya subhanallah, basi kutakasika ni kwake Allah. Kaifa yuallimuhu Allah wa yakhtaru lahu wa yafridu alayhi an yad'u rabbahu daiman. Kaifa yuallimuhu Allah, hii ni kama taajjub na mshangao. Faya subhanallah, mshangao mkubwa sana, utakasifu ni wake Allah. Kaifa yuallimuhu Allah, ni vipi basi anamfundisha yeye Allah, anamfundisha huyu msomaji huyu mjinga huyu. Kaifa yuallimuhu Allah, ni vipi anamfundisha yeye Allah. Wayakhtaru lahu, na anamchagulia yeye. Wayafridhu alayhi, bali anamfaradhishia juu yake, an yad'u rabbahu daiman, kwamba yeye amuombe Mola wake mlezi daima, wakati wote, kwenye kila ibada aombe. Ma annahu la hadhara alayhi minhu, maajabu makubwa, pamoja na kwamba hakika yeye hajatahadharisha juu yake kutokana na hilo. Yani Allah ametuhimiza kuomba dua hii kwa kudumu nao, alafu ikawa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hajatahadharisha sisi tujiepushe na hilo ambalo anatusisitiza kuliomba. Inawezekana vipi? Ma annahu, pamoja na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala la hadhara alayhi minhu, hajatahadharisha juu yake kutokana na hilo. Inawezekana vipi? Bali wala yutasawwaru, na wala isifikiriwe, wala yutasawwaru, na wala isifikiriwe, anna fi'lahu hadha, kwamba kitendo chake hichi huwa dhannu su'i billah, kwamba hicho kitendo ni dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani pamoja na yote hayo, ikawa fikra ya mja huyu ni hii kwamba pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katufundisha sisi na akatuchagulia dua, akatufaradhishia sisi kwenye dua hiyo kuiomba daima, alafu ikawa Allah subhanahu wa ta'ala hajatahadharisha chochote katika hilo, yani kama mzaha tu. Katika hali kama hii, mtu mwenye akili kama hii alafu anataka pasidhaniwe kwamba kitendo chake hichi ni kumdhania Allah vibaya, bila shaka ni kumdhania Allah vibaya. Mmeelewa maneno hayo? Wala yutasawwaru Na isifikiriwe kwa maana akilini. At-taswir ni mambo ya akilini. Wala yutasawwaru, na wala isifikiriwe. Itawezekana vipi tusifikirie hivyo eh? Wala yutasawwaru, na wala isifikiriwe kitendo cha huyu mjinga, anna fi'lahu hadha, kwamba hakika kitendo chake hichi, huwa dhannu su'i billah, kwamba kitendo hicho ni dhana mbaya kwa Allah. Vipi unatuzuia tusifikirie hivyo kwamba ni kumdhania vibaya Allah? Lazima dhana hiyo itakuja kwa namna huyu mjinga anavyoyatazama mambo. Al-Allamatu Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala akasema, intaha kalamu Sheikh rahimahullah Ta'ala, mpaka hapo yamemalizika maneno ya Sheikh rahimahullah Ta'ala. Sheikh gani? Maneno yaliyomalizika ni ya nani? Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Al-Fawzan anayafafanua sasa. Wa huwa yubayinu lana, na yeye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anatubainishia sisi alhikmata fi faridati qira'ati hadhihi as-surati al-'azima. Wa huwa yubayinu lana, na yeye anatubainishia sisi alhikmata, hikma fi faridati qira'ati hadhihi as-surati al-'azima, katika kufaradhishwa kisomo cha hii sura kubwa. Ikaingia jumla mu'taridha mufassira, surati al-Fatiha. Hiyo sura kubwa ni sura gani? Ni surati al-Fatiha. Atubainishia hikma ya kufaradhishwa kuisoma sura hii kubwa ambayo ni surati al-Fatiha, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, min salatina, katika swala zetu, fardhiha wa nafliha, faradhi za swala hizo na sunna za swala hizo, fardhiha, faradhi za swala hizo, wa nafliha, na sunna za swala hizo. Anasema lima tashtamilu alayhi min al-asrar al-azima, ni kwa ajili ya lile ambalo tunasoma suratul Fatiha kwenye kila sura, hikma ni hii. Lima tashtamilu alayhi, ni kwa ajili ya ile ambalo inakusanya juu yake hii sura. Tashtamilu alayhi, inakusanya hiyo sura juu yake, min al-asrar al-azima, katika siri kubwa, allati min jumlatiha, siri ambazo miongoni mwazo, miongoni mwa jumla ya hizo sura, miongoni mwa jumla mwa hizo siri hizo, allati, siri ambazo, min jumlatiha, miongoni mwa jumla yake hizo siri, hadha ad-du'a al-azim, ni hii dua kubwa ambayo iko ndani ya sura hii. An yuwaffiqana Allahu, kwamba atuwafikishe sisi Allah, an yuwaffiqana Allahu, kwamba atuwafikishe sisi Allah lisuluki tariqi ashabi alilmi an-nafi' wal amali salih, kwamba atuwafikishe sisi Allah kwa ajili ya kupita na kufuata njia ya watu wa ilmu yenye manfaa na amali njema, alladhi, njia ambayo huwa tariqu najati fi dunya wal akhirah, ndiyo njia ya uokovu katika dunia na akhirah. Ukijaliwa na Allah kuipita njia hii, njia ya watu wa ilmu yenye manfaa ambao wana amali vile vile iliyo njema, yaamaluna biilmihim, na hii ndiyo njia ya uokovu katika dunia na akhira. Kadhalika wa yujannibana tariqa alhalikin, na atuepushe sisi njia ya wenye kuangamia, alladhina farratu bil'amal, wale ambao farratu bil'amali salih, wameitupa amali salih, wameipuuza. Farratu bil'amali salih, wameitupa na kuiacha amali njema, au bililmi nafi', au wale ambao wameiacha na kuitupa ilmu yenye manfaa. Allah tuepushe na njia za hawa walioangamia. Ni mamoja kundi la kwanza, ambalo limeacha amali njema. Kina nani hawa? Alyahudu, alaysa kadhalik? Au kundi la pili ambalo limeacha alilmu annafi', nao kina nani? An-nasara. Naam. Baada ya kuyasema hayo akasema rahimahullah, thumma a'lam, kisha fahamu. Anahamia kwenye hatua nyingine sasa. Tangulizi mzuri huu. Thumma a'lam, kisha fahamu, ayuha alqari'u alkarim, ewe msomaji mtukufu, anna alilma an-nafi'a, kwamba hakika ilmu yenye manfaa, innama yustamaddu min alkitabi was-sunna, kwa hakika si vinginevyo inachotwa kutokea kwenye kitabu na sunna. Yustamaddu ay yustakhraju, innama, kwa hakika si vinginevyo, yustamaddu, inachotwa, inatolewa, min alkitabi wa sunna, kutokea kwenye kitabu na sunna, tafahuman, kwa kufahamu, wa tadabbura, na kwa kuzingatia. Naam, ilmu yenye manfaa bad'an dhi bad'in, mwanzo kabisa inachukuliwa kwenye kitabu cha Allah al-Quran, na kutokea katika sunna as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtu kufahamu yale yaliyokuja kwenye kitabu na sunna, na kwa mtu kuyazingatia. Ukikifahamu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ukawa unavisoma viwili hivi kwa mazingatio, utapata ilmu. Hii ni masdar min masadiri tahsil alilm an-nafi'. Al-Quran was-sunna ni chimbuko katika machimbuko ya kuifikia ilmu yenye manufaa. Kadhalika pana mambo mengine ambayo pia unayatumia kuipata ilmu sambamba na kukiandama kitabu na sunna. Akasema Sheikh hafidhahullah, ma'a al-isti'anati ala dhalika bilmudarrisin an-nasihin, pamoja na kutaka msaada juu ya hilo la kuifikia ilmu hiyo iliyokuja kwenye kitabu na sunna. Ma'a al-isti'anati, pamoja na kutaka msaada, ala dhalika, juu ya hilo, bilmudarrisin, kwa kupitia walimu annasihin, wenye kunasihi, walimu wema, kama alivyoomba dua at-tabi'i al-jalil Abu Idris al-Khawlani rahimahullahu ta'ala, kama alivyotaja al-Imamu Malik katika Muwatta, aliomba dua, Allahumma yassir li jalisan saliha, ya Allah, na kuomba unisahilishie mimi kumpata mkazi mwema, mwana wa chuoni ambaye atanifunza. Fayassara Allahu lahu bimuadh ibn Jabal fi Dimashq. Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikia kukutana na Muadh ibn Jabal, rais ulama, radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo mtu wakati mwingine anataka msaada kwenye kusoma ilmu kupitia mwalimu mwema, na huu ni msingi walionao ahlus sunna wal jamaa fi babi talaqi, katika mlango wa kupokea ilmu. La yaakhudhun illa anis sulaha, ahlus sunna hawachukui ilmu ila kwa watu wema walionyooka. Qala al-Imam Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, kwa hakika hii ilmu ni dini, ilmu ya Kiislamu ni dini, ni jambo la ibada. Basi tizameni ni kwa nani mnachukua dini yenu. Ilmu ya haki inachukuliwa kwa watu wa haki, na sisi hatusomi kwa watu wa batil. Hata kama ukisema unajitambua kwamba mimi ninajitambua, najielewa, tayari nina misingi, kule ninakwenda kuchukua lugha tu. Najua yule shekhe sufi yule bingwa sana wa lugha, Au yule shekhe Shia mtaalam sana wa mambo ya balagha, au ni mtu qari, ninakwenda kuchukua ulumu tajwid na makharijul huruf kwa jiibadhi liko huko. La, usifanye hivyo kwa sababu marafiki wana athar. Mathalu jalisi salih wal jalisi su kahamil almiski wa nafikh alkir. Fahamil almisk imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Wa nafikh alkir imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabitha. وحديث أبي هريرة: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. وقال الله تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Hizi ni adilla za kuwakwepa na kuwakataa watu waovu. Hatusomi kwao wala hatusikilizi mawaidha yao wala hatuhudhurii vikao vyao. Ahlus Sunna wana msingi huo, adamu akhdhi alilmi an ahli albatil wa adamu takthiri sawadihim, kuto kuchukua ilmu kwa watu wa batil na kuto kuukithirisha wingi wao. Ukakaa pale kwenye darasa lao wakaonekana wana watu, usikae, wacha wabakie wawili mpaka watu wajue yale majitu yamepinda yale, ni hao hao hawaongezeki. Unielewa eh? Hao hao. Amezungumza jambo kubwa sana, zingatie hicho kipengele an-nasihin, ma'al isti'anati ala dhalika bilmudarrisin an-nasihin, pamoja na kutaka msaada juu ya hilo la kuitafuta ilmu yenye manfaa kwa kutumia waalimu wenye kunasihi, kadhalika wa kutubi tafsiri, na kwa kutumia vitabu vya tafsiri, tafsiri ya Qur'an, wa shuruhi alhadithi, na sharhi za hadithi, vitabu ambavyo vimesherehesha sunna, wa shuruhi alhadithi, na sharhi za hadithi, wa kutubi alfiqhi, na kupitia vitabu vya fiqhi, wa kutubi nahwi, na vitabu vya nahwu, wal lughati alarabiyya, na vitabu vya lugha ya Kiarabu vyenye kuhusisha mambo ya al-adabu al-arabi, mambo ya ilmu al-balagha, naona bwana, ilmu al-arudh na mfano wa ilmu hizo wal lughati al-arabiyya, na vitabu vya lugha ya Kiarabu, allati, lugha ambayo, allati, lugha ya Kiarabu ambayo nazala biha al-Qur'anul Karim, imeshuka kwa lugha hiyo Qur'ani tukufu. Sheikh anasema fa inna hadhihi al-kutuba, na hakika vitabu hivi vyote ambavyo amevitaja, fa inna hadhihi al-kutuba, na kwa hakika vitabu hivi, tariqun lifahmi alkitabi was-sunna, ni njia ya kufahamu kitabu na sunna. Kisha anasema hafidhahullah, fawajibun alayka ya akhi almuslim, na ni wajibu juu yako ewe ndugu yangu Muislamu, liyakuna amaluka sahihan, ili ipate kuwa amali yako ni sahihi, an tataallama ma yastaqimu bihi dinuka, ujifunze kile ambacho itanyooka kwa kitu hicho dini yako. Jifunze kile ambacho itanyooka kwa ilmu hiyo dini yako. Min salatika, ndiyo dini hiyo, katika swala zako ukanyoosha swala zako, wa saumika, na saumu yako, wa hajjika, na ija yako. Watataallama ahkama zakati malika, na ukajifunza wewe hukumu za zaka ya mali yako. Wakadhalik, na hivyo hivyo, tataallama, ukajifunza wewe min ahkami almuamalat, katika hukumu za muamalat, mambo ya kimuamala, mambo ya kuuza na kununua, mafungamano mbalimbali ya kibiashara, mafungamano ya kijamii, ya kifamilia.
Na ukajifunza ahkamu za muamalat, ma tahtaju ilayhi, kwa kile kiasi ambacho unakihitajia kiasi hicho, litaakhudha minha, ili uweze kuchukua katika hiyo miamala, minha ay min almuamalat, litaakhudha minha, ili uweze kuchukua kwa ajili uchukue katika hiyo miamalat, ma kile ambacho abaha Allahu lak, amekihalalisha Allah kwako wewe. Ukisoma utaweza kuchagua kwa sababu utakuwa unaijua halali. Lakini ukiwa mjinga unaweza ukajikuta siku zote unakula haramu na unalisha watu wako haramu. Watajannaba minha, na ukajiepusha katika hiyo miamala, ma harrama Allahu alaik, kile ambacho amekiharamisha Allah juu yako. Akasema Sheikh, liyakuna kasbuka halalan, ili lipate kuwa chumo lako ni la halali, wa ta'amuka halalan, na kipate kuwa chakula chako ni cha halali. Walitakuna, baadhi wanawao wengine hawana, litakuna mujaba da'wati, na ili upate kuwa mwenye kuitikiwa dua. Ana mwenye kula haram dua yake haitikiwi. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haramin fa anna yustajabu lah. Ndio hiyo hapo litakuna mujaba da'wati, ili upate kuwa ni mwenye kuitikiwa dua, kwa sababu wewe umejielekeza kwenye halali basi na umejiepusha na haramu. Kwa hivyo maombi yako yanakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema kullu dhalika, yote hayo, mimma tamassu hajatuka ila taallumihi, ni miongoni mwa yale ambayo inagusa haja yako katika kujifunza mambo hayo, haja iko. Kisha anasema huwa maisurun, na jambo hilo limesahilishwa, limewepesishwa, yasir. Wa huwa maisurun, nalo hilo jambo ni lenye kuwepesishwa biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Mata ma sahhat azimatuka, muda ambao, mata ma, muda ambao sahhat azimatuka, itasihi azma yako, kwa maana maamuzi yale yatapokuwa ni maamuzi barabara, kwa maana umekata shauri sasa, mimi ni kusoma sasa, sitaki shughuli zingine, sasa nasoma ilmu. Maana mambo ya ilmu mpaka ujikatie shauri Kama hujajikatia shauri huwezi kusoma. Ndio ujanja huu ambayo wako nao watu wengi sana. Kuna mambo mengi hatujui sisi. Tukikaa kwenye vikao kama hivi vya elimu tunajifunza, na tunayahitaji kwenye ibada zetu za kila siku, tunayahitaji katika miamala yetu ya kila siku, tunayahitaji kwenye itikadi zetu. Hatuyajui, na fursa ya kuyajua iko, hatuitumii kwa sababu watu hawajakata shauri. Ni lazima uikandamize nafsi yako kwenye mambo haya, kwamba mimi najielekeza kwenye ilmu, nitashughulika na mambo mengine ya maisha yangu na familia, lakini ule wakati wa faragha ambao nao na pana darasa pale, nitashughulika nao wakati ule, nitahudhuria darasa. Ukijiachia tu, sheitani atakuchezea sana tu. Nyinyi ile mlioni lipo tu. Mtu anaweza asiingie darasani lakini hana pa kwenda, ukamwona ana haraka akitoka na kwenda kukaa mahali, kumbe alikuwa ana jambo kwenye simu tu, kuna game anaenda kumalizia kucheza basi, au alikuwa ana comment huko kwenye mitandao huko, Kuna mjadala unaendelea huko, anawahi comment huko. Mambo ya kipumbavu tu. Kwenda kulike huko basi. Atia hata dole gumba tu. Jambo wala halina maana yoyote. Huyo mtu si ndugu yake, wala sio jambo lenye kusaidia dini, wala pia alimsaidia yeye. Mtu anazungumzia jambo binafsi, kuna upumbavu kwenye mitandao huko. Wadau, leo nimepiga black, mnaonaje? Mtu kajivalia manguo meusi, anauliza wadau. Basi kuna mtu anawahi akatia hivi tu, safi mwamba. Haya, unamta faida gani sasa? Basi mtu anashughulishwa na hayo kwenye ndio mambo yaliyoko hayo, upumbavu mtupu. Na yeye akujibu nimekuona, pepe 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 pepe, anaacha darasa. Au ule muda wa darasa ndio muda wa mazungumzo mengine. Muda si mnao, ndio muda wa mazungumzo mengine, ndio muda wa kuzungumzia ilikuwaje, ile genchi vipi pale, sikukuelewa. Unajua muda wa darasa huo ndio mnajadiliana, mbona genchi imekuwa vile? Kwani lazima muda huo? Sisemi kwamba msijadiliane kwenye mambo ya riziki, lazima muda wa darasa. Ni kasumba, ni ujinga, alafu watu wajinga mazuzu kweli kweli, jinga hata kwenye ibada yake. Sasa jambo la ilmu si jambo jepesi, mpaka ukandamize nafsi. Allahu almusta'an.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.